Tunampa kama zawadi. Sisi tukilichukua lile.
Bwana Godi, wamerudi tena baada ya kutoka pale nchini Morocco. Kipigo cha Wydad Casablanca kuwatoa katika mikwaju ya penalty, wanasema amekufa kiume. Unalizungumziaje?
Hakuna kifo cha kiume. Kama wanaamini kuna kifo cha kiume na cha kike, watupeleke kwenye makaburi yoyote hapa sasa hivi, watuambie huyu kafa kiume, kazi kwaje, hakuwekewa jeneza au hakuwekewa sanda. Kifo ni kifo. Ukifa ugenini utaletwa nyumbani tukuzike vizuri, na ukifia nyumbani ndo tunakuzika hapa hapa. Hakuna kifo cha kiume wala kifo cha kike wala kifo cha shujaa wala kifo cha mtu ambaye sio shujaa. Kifo ni kifo tu, na kifo huwa kikosi sababu. Sababu ya Madunduka kufa imeeleweka kwamba wamekutana na Wydad bingwa mtetezi, ndio wameng'oka kwenye mashindano ya kimataifa. Hawana uwezo. Wydad sasa hivi sio yule wa msimu uliopita. Wydad sasa hivi anafungika na ni timu ya kawaida kama timu za kawaida nyingine. Raja yule pale kampiga Madunduka nje ndani, lakini Raja akashindwa kufuzu kwenye michuano ya kimataifa. Kashindwa kuingia nusu finali. Na Raja ndo alikuwa anaonekana mbabe wa Madunduka, ameonekana mbabe wa kundi, lakini kapigwa, yani kapigwa nje ndani na National Ahli. Ahli kabisa, kamtoa, kamnyuka kule, kaenda nyumbani kwake katoa sare, kacheza kikubwa. Ndo kama sisi tulivyocheza kikubwa. 2-2 ugenini, nyumbani sare. Na Al Ahly ndo dalili za machampioni. Machampioni wote unawaona wewe wana dalili kama hizo. Al Ahly karuhusu goli kwenye mechi za robo finali, hajaruhusu goli. Na Yanga ndio hivyo hivyo, hajaruhusu goli kwenye mechi za robo finali. Hiyo ndio Yanga mzee baba. Nikikwambia Yanga ya kimataifa ni tofauti, ni tofauti kabisa na wao walizozizoea kwa miaka mingi sana. Sisi saizi tumebadilika, hatutaki masiara. Sasa kama kuna nafasi ya kumuiga mtu, wanayo nafasi ya kutuiga. Ukitaka kufanya vizuri, kuingia nusu fainali, kuingia fainali na kulibeba kombe, uwe na uwezo wa kushinda mechi za ugenini. Sio ugenini unaenda unakula tano, unarudi huku unajipigia mahesabu unaingia, au unasajili machezaji yako ya ovyo ovyo kama kina Kibu Dennis, halafu unasema unataka kucheza nusu fainali. Hakuna nusu fainali ya namna hiyo. Ili ucheze nusu fainali uwe na vyuma kweli kweli.
Bwana Godi, katika vitu ambavyo vimetrending kuanzia mida ya saa 11 hivi ya jioni ni kuhusiana na Jean Baleke. Pengine Young Africans wameenda kugonga hodi pale na kusema wanahitaji sahihi ya Jean Baleke. Unamwona bado ana namba katika kikosi cha Yanga?
Sio namba, labda asaidizane na watu. Sisi tunapofanya usajili wetu hatumaanishi kwamba kuna watu ambao wataenda wataanza moja kwa moja wao kama wao. Sisi tunafanya rotation ya kikosi. Profesa Nabi leo katika ubora wake mkubwa sana. Wewe ulitegemea robo finali ya marejeano Benjamin Mkapa, tunahitaji kuingia nusu finali, alafu Clement Mzize akaanza. Wewe ulitegemea hilo? Chini ya Profesa Nabi yeyote anacheza, wanasaidizana, watu wanapishana. Yaani sisi tunafanya rotation ya kikosi.
Kikosi kipana.
Kennedy Musonda hujamuona leo mechi ngapi? Hujamuona. Na ni mchezaji muhimu kabisa kwenye kikosi chetu cha Yanga na ameingia dirisha dogo kuja kuisaidia timu. Lakini robo finali ya kule hajacheza na robo finali ya Benjamin Mkapa pia hajacheza. Hiyo ndio Yanga ya Profesa Nabi. Jean Baleke ni mali halali ya TP Englebert Mazembe. Ni mali halali. Kwa Madunduka yuko kwa mkopo tu. Sio kwamba ana uwezo wa kumiliki mchezaji wa namna ile. Mchezaji wa namna ile anayestahili kucheza Tanzania kumilikiwa kihalali, anamilikiwa na Dar es Salaam Young Africans. Panapo Engineer Hersi hapashindikani kitu. Kama kweli tuna nia naye ya kumhitaji uongozi umeona, mimi nakwambia Jean Baleke hakosi kucheza Yanga. Yaani yuko na Mayele pale, yuko na kina Bangala, kina Joyce Lomalisa. Aache kwenda kuungana na ndugu zake akae na kichaa kule Inonga. Wewe una akili kweli sawa sawa?
Aje kufanyaje?
Aache kuungana na wachezaji wenzia ambao ni mastaa kabisa, wanaojielewa, ambao hawapendi sifa za kijinga kama kina Fiston Kalala Mayele, kina Joyce Lomalisa Mutambala, kama Yannick Litombo Bangala, Juma Shabani Soda Bemba. Aache kuungana na vyuma kama hivyo, aendelee kubaki kule, abaki na chizi. Chizi kama Inonga. Yaani abaki na mchezaji yeyote anayetakiwa na Yanga lazima asaini Young Africans. Sasa sisi tunatarajiwa sasa hivi tunaitwa wananchi. Unajua sasa tunaitwaje? Wana nusu fainali wa michuano ya kimataifa. Mashabiki bora kabisa nchini Tanzania wanapolitaka jambo lao wanalifikia. Watu wamejaa, jambo limeingia giza na jambo watu wamebaki nalo mpaka waione nusu fainali. Wameitia giza, yani hili sio tusione, lakini tumeiona.
Bwana, shukrani sana.
Acha nikapumzike, lakini silali leo.
Lazima uipe credit Yanga kwa kuingia nusu finali. Tafuta namna ya kuichambua Yanga. Tujaruhusu goli robo finali kaka, robo finali ya michuano ya kimataifa. Hatujaruhusu goli tena, unataka kuanza kuichambua Yanga kwa staili ipi? Ukitaka kuichambua Yanga ichambue, anzia kwa Profesa Nabi, anausomaje mchezo, anataka nini? Sio kila mechi unatumia maguvu tu. Hii mechi ya kutokushinda wewe unaenda unatumia miguvu kibao. Wamerudi wametolewa robo finali, miaka yote wanatoka robo finali. Na msimu huu walipangwa kundi ambalo katika makundi yote yaliyopangwa ya Champions League hakuna kundi dhaifu kama kundi ambalo wamepangwa Madunduka. Niambie timu la kwenye kundi la Madunduka timu gani imeingia hata nusu finali? Kuna timu imeingia nusu? Al Ahly, kundi ambalo sisi Young Africans tulitakiwa tulitumikie kwenye kundi lile ambalo alikuwa Al Hilali. Muangalie Al Ahly, kamuangalie Mamelodi Sundowns, wote wameingia nusu finali timu hizi. Kundi ambalo sisi tulitakiwa tuingie, lile kundi lilikuwa ni kundi la kwenda kuingia la Kibabeloni. Wao wameingizwa kundi la chupli chupli, kundi la mchongo, na bado wameshindwa kutafuta timu hata moja ya kuingia nusu finali. Msimu sisi tutacheza finali, nusu finali tunapitia Sauzi, na finali tutakayoicheza sisi, mimi nakwambia Super Cup tutacheza tena na timu kutoka Sauzi, Mamelodi, na bado tutaenda kuiwakilisha Afrika kwenye Club World Cup. Sijui unaijua?
Mashariki na kati.
Unaijua Club World Cup wewe? Ni michuano mikubwa ambayo unacheza Super Cup na bingwa wa Champions League na bingwa wa Confederation. Mwakilishi wake anatoka Yanga na ndo atakaenda kucheza Club World Cup.
Huko maana yake mtamfunga bingwa wa CAF Champions League.
Tunaenda kucheza na mabingwa wa UEFA, mabingwa wa Amerika Kusini huko, mabingwa wa Asia ndo tutakao kwenda kucheza nao. Hawa madunduka watengeneze kwanza timu. Habari za kukana kina Onyango, Magwaya Magwaya yule, watu wabovu wabovu. Alafu unalalamika, unatuona, unaanza kutuonea gere. Shughuli zetu sisi wanakuja kuchimba chimba hapa wamekuja madunduka kibao, wanachimba chimba tu vifusi, hawaeleweki wamekuja kufanya nini. Shughuli ya kiwananchi, unakuja dunduka, unakuja kushuhudia kitu gani? Matokeo yake ndo kama haya, unakuwa wizard mpaka uwanja unazimika taa. Tunashindwa kuenjoy mpira kwa sababu ya umeme, kwa sababu ya mawizard tu madunduka. Sasa hivi kwenye mechi zetu nusu finali, wananchi tujaze pitch kiwanja wenyewe, madunduka wakose sehemu ya kukaa, kwa sababu wanacholingia ni kwa sababu wanaona nafasi zipo za wao kukaa, ili wasije madunduka kwenye mechi zetu za kimataifa. Kata tiketi mapema, jaza uwanja, alafu ukikuta uwanja umejaa hapo uko nje ndani kuna dunduka, tunawaambia hii shughuli haiwahusu, nendeni nje mtupishe na shughuli yetu. Hiyo ndio dawa pekee ya kutokuwaruhusu madunduka kuja kwenye mechi zetu mpaka wanasababisha umeme unakatika namna hii.
Bwana Godi, bado wenyewe wanakwambia wanakusubiri katika michuano ya Azam Sports Federation.
Sasa ndio uone hiyo akili ya kichaa. Kwa sababu gani? Huwezi kusema Confederation ni mashindano madogo alafu mimi unanisubiri kwenye michuano ya FA ya Tanzania. Hiyo ni akili au matope? Twende nje. Kama nilivyokuambia, ukitaka kujua akili mbovu za madunduka, huwezi kusema mashindano ya Confederation ni madogo alafu unatusubiri kwenye mashindano ya nyumbani. Huo ni ujinga na ni udunduka. Lakini sisi hatujali, watu subiri kwa sababu ile mechi wamecheza kishiriki. Wasizani kwamba ile mechi ambayo itakuwa ya finali itakuwa ya shiriki. Kwanza wamalizane na Azam FC, wamewasubiri kwa hamu, wamalizane na Azam alafu tuje kuruka nao sisi mababa wao. Hatuwezi kuingia nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika alafu tushinde kuwanyuka madunduka kwenye mechi ile ya ndani. Haiwezekani na haitotokea. Hii leo mimi nakwambia Mavala, unaona mzigo huu? Mavala, unaona mzigo huu? Mzigo umekaa hapa sio kwa bahati mbaya. Bara zima la Afrika tutaingia sehemu yoyote kwenda kumpiga mtu yoyote ambaye anaamini yeye timu yake akicheza yuko nyumbani. Sasa hizi tunaenda kucheza na Marumo. Marumo tunacheza nao akiwa nyumbani.
Sasa ndo tunatoka.